Msikilizaji, nikukaribishe katika mwendelezo wa simulizi hii, ikiwa ni season ya pili, ni sehemu ya tatu. Simulizi inayoitwa Kaburi la Wapendanao, na katika sehemu iliyopita tuliweza kuishia pale ambapo Patrick anamuomba sana Savana ya kwamba afanye atakavyoweza yule wakili Savana ahakikishe anamtoa pale mahabusu Happy Kibaho. Mwisho wa siku itakuwaje? Tukumbuke Happy ndiye aliyeua, lakini mzigo wa kesi Patrick anaamua kubeba yeye, na yote ni kwa sababu ya mapenzi aliyonayo kwa bidada huyu Happy. Basi karibu sana katika sehemu hii ya tatu, ikiwa ni season ya pili, simulizi inayoitwa Kaburi la Wapendanao. Nikukumbusha simulizi hii inapatikana kwa haraka sana ndani ya SMX app. Hii ni application inayopatikana Google Play Store. Na pia mwandishi wa simulizi hii anaitwa Bwana Patrick CK. Msimulizi naitwa Anko J, na asante kwa kunisikiliza. Karibu. Mrembo wa Tanzania Happy Kibaho kuhusishwa na tukio la mauaji ndio habari kuu iliyokuwa ikiongelewa kila mahali nchini. Tukio hili liliwashtua sana watu. Vyombo vya habari hususan magazeti yalipamba kurasa zao kwa habari hii ya kushtusha. Nje ya kituo cha polisi ambacho Happy na Patrick walikuwa wakishikiliwa kwa siku tatu sasa, kulijaa waandishi wa habari wakijaribu kupata habari ya kuandika kuhusiana na tukio lile lililogusa hisia za watu wengi. Eneo la tukio liligeuka kuwa eneo lenye pilikapilika nyingi sana, tofauti na ilivyokuwa imezoeleka. Majira ya saa 8:20 za mchana, katika mlango mkubwa wa kuingilia kituoni, kilitokea kitu ambacho hakuna aliyekuwa amekitazamia. Miss Tanzania Happy Kibaho akiwa ameongozana na familia yake, yani baba na mama yake mzazi pamoja na mdogo wake. Pamoja na wao walikuwepo wakili Savana, mkurugenzi wa Miss Tanzania, msemaji wa Miss Tanzania pamoja na watu wengine wanne. Kitendo cha sura ya Happy kuonekana akitoka mlangoni, kundi kubwa la wapiga picha na waandishi wa habari waliokuwa wamepiga kambi pale kituoni wakisubiri taarifa ya kamanda wa polisi kuhusiana na tukio lile, walisogea karibu na kuanza kumpiga picha Happy Kibaho. Happy hakuwajali wale waandishi wa habari. Aliendelea kupiga hatua japo miguu ilikuwa ni mizito sana kutembea. Baadhi ya waandishi wa habari walijaribu kumhoji maswali, lakini Happy hakuwa tayari kuongea lolote. Samahani ndugu waandishi, Happy kwa sasa hayuko tayari kujibu maswali yenu. Naomba ndugu zangu mumwache akapumzike kwa sasa, na akili yake kishatulia atawajibu maswali yenu yote. Huyo alikuwa ni msemaji wa Miss Tanzania Abdul Aziz Sharif akiwaambia waandishi wa habari ya kwamba akijaribu kuwazuia kutokumsogelea zaidi Happy. Tunaomba basi utueleze nini kimetokea. Mbona Miss Tanzania ameachiwa huru wakati anahusishwa na tuhuma za mauaji? Mmoja wa waandishi wa habari alimuuliza Abdul Aziz. Akasema kwa ufupi ni kwamba Happy ameachiwa huru baada ya kuonekana hahusiki na jambo lolote linalosababisha kifo. Alisema msemaji mkuu wa mashindano ya Miss Tanzania Abdul Aziz alisema kwa ufupi sana. Happy aliongozwa kuelekea katika gari moja aina ya Alphard yenye rangi nyeupe. Ndugu, jamaa na marafiki ambao walikuwepo pale kituoni walimpa pole na kumfanya ashindwe kuzuia hisia zake na kudondokwa na machozi. Hatua chache kabla ya kulifikia lile gari, kijana mmoja mtanashati aliyevalia nadhifu sana alijitokeza kutoka katika gari moja dogo lenye namba za kibalozi. Kijana yule mwenye umbo lililojengeka vyema alitabasamu huku akimwendea Happy. Happy ambaye alikuwa akitembea huku ameinamisha kichwa chake chini, aliguswa bega na mdogo wake kisha akageuka. Dada, Miki yuko hapa, alisema Margaret, na kumfanya Happy ashtuke ghafla kana kwamba ameona kitu cha kutisha. Happy alisimama, alikadhalika Miki naye akasimama. Waliangaliana kwa sekunde kadhaa, kisha bila kujali kamera za waandishi wa habari na wapiga picha, Miki alimwendea na kumkumbatia Happy kwa furaha, kisha akambusu. Lakini Happy hakuonyesha furaha wala kuongea kitu chochote.
Miki akashika mikono ya Happy na kutaka kusema neno, lakini Happy akajitoa katika mikono ya Miki na kutembea kwa kasi kuliendea gari lile ambalo tayari mlango wake ulikwisha funguliwa. Miki alibaki ameduaa. Hakuelewa sababu ya Happy kumfanyia vile. Usikasirike Miki. Give her some time. Margaret alimnongoneza Miki. Miki alikuwa amesimama akimshangaa Happy. Waandishi wa habari ambao waliokuwa makini kufuatilia kila hatua anayopiga Happy waliona lile tukio na kumzunguka na kuanza kumhoji wafahamu nini kilichotokea. Miki hakujibu swali lolote la waandishi wa habari. Taratibu Miki alielekea liliko gari lake lenye namba za kibalozi. Alifunguliwa mlango akaingia garini, kisha gari likaondoka pale kituoni. Familia yote ya Happy ikaingia garini tayari kwa kuondoka. Happy, jitahidi upate mapumziko marefu ili uweze kutuliza akili. Pamoja na hayo, usisahau tuliongea juzi. Asante dada Savana kwa msaada wako. Siwezi kusahau. Usilie Happy. Usilie. You have to be strong. Be strong for you and for Patrick. Alisema Savana huku akimfuta Happy machozi kwa kitambaa. Mama yake Happy ambaye alikuwa ameketi mbele akiongea na simu, aliposikia jina Patrick linatajwa alishtuka na kugeuka ghafla akamwangalia Savana kwa macho makali mno. Savana akaufunga mlango na taratibu gari lile likaondoka maeneo ya kituoni, zikiongozana na gari nyingine kama 4 hivi. Baada ya kuhakikisha Happy ameondoka kituoni, waandishi wa habari hawakuondoka. Waliendelea kusubiri taarifa kutoka kwa kamanda wa polisi ambaye alikuwa ameahidi kulitolea ufafanuzi swala lile ambalo lilikuwa limeleta hisia za watu wengi na kugubikwa na upotoshwaji mkubwa hususan kutoka kwenye vyombo vya habari. Mnamo majira ya saa 9 za alasiri, waandishi wa habari waliitwa ofisini kwa kamanda wa polisi. Bila kupoteza muda, kamanda wa polisi akawaambia, ndugu zangu wanahabari, nimewaiteni hapa ili kuweza kuwapeni taarifa kadhaa za kipolisi na vile vile kutolea ufafanuzi kuhusiana na swali linalomhusu Miss Tanzania ambaye alikuwa akishirikiwa kwa tuhuma za kusababisha mauaji. Kamanda James Fungata alitoa taarifa mbalimbali kuhusiana na matukio mbalimbali ya kiuhalifu yaliyotokea, kisha akasema, katika wiki hii pia kumetokea tukio ambalo limezua gumzo kubwa katika kila kona ya nchi. Kumekuwa na upotoshwaji mkubwa sana kuhusiana na tukio hili. Tukio hili linamhusu mrembo wetu wa Tanzania Happy Kibaho. Taarifa sahihi ni kwamba kulitokea ugomvi uliosababisha kifo cha mwanamke anayeitwa Veronica. Sababu kuu ya ugomvi huo inasemekana ni wivu wa kimapenzi. Kijana mmoja anayeitwa Patrick alikuwa na mahusiano ya muda mrefu na marehemu Veronica, na tayari walikuwa katika maandalizi ya kufunga ndoa. Wakiwa katika maandalizi hayo ya harusi, ukaibuka mgogoro mzito kati yao uliosababisha Patrick kuamua kusitisha kila kitu kuhusiana na ndoa na kuvunja kabisa mahusiano yao ya kimapenzi. Kitendo kile kilimchukiza sana Veronica, na hasa baada ya kugundua kwamba Patrick alikuwa tayari na mahusiano ya kimapenzi na msichana mwingine anayeitwa Happy Kibaho. Veronica alipata taarifa ya kwamba Patrick na Happy walikuwa pamoja katika hospitali kuu ya moyo. Aliwafuata pale akiwa na silaha mkononi na kuanza kutoa vitisho vya kuwaua wote. Silaha aliyokuwa nayo Veronica ni hii hapa. Kamanda akainua bastola ile juu, aliwaonesha waandishi wa habari kisha akasema, msichana huyo Veronica alikuwa na lengo la kulipa kisasi kwa Patrick kwa kitendo chake cha kuamua kumwacha, na hasa katika hatua za mwisho za maandalizi ya ndoa yao, ili kuthibitisha kwamba alikuwa amedhamiria kuwadhuru Patrick na mpenzi wake. Alipiga risasi ambayo ilimkosa Happy. Kitendo kile cha kumkosa Happy kwa risasi kilimkasirisha sana Patrick, hivyo Patrick akamfuata Vero na kutaka kumnyang'anya ile silaha, na hapo ndipo zilipoibuka purukushani na kugombea ile silaha. Katika purukushani hiyo, Veronica alijigonga ukutani na kufariki papo hapo. Jeshi la polisi lilikuwa likiwashikilia Patrick na Happy, lakini baada ya mahojiano tumeamua kumwachia huru Happy baada ya kuthibitika ya kwamba hakuhusika na ugomvi ule uliosababisha kifo cha Veronica. Waandishi wa habari, Kwa sasa bado tunaendelea kumshikilia kijana Patrick ambaye amekiri kugombana na Veronica na kusababisha kifo chake. Kwa sasa tunaandaa mashtaka na muda wowote atapelekwa mahakamani kusomewa shtaka la mauaji. Kwa ufupi, huo ndio ukweli halisi kuhusiana na tukio hili. Alimaliza Kamanda James. Kwa kuwa muda ulikuwa umekwenda sana, hapakuwa na nafasi ya kuuliza maswali. Naam. Safari ya kuelekea nyumbani ilikuwa ni kimya kimya. Happy hakutaka kuongea na mtu yoyote. Macho yake hayakukauka machozi. Baada ya kufika nyumbani, Happy alishuka garini na kuelekea moja kwa moja chumbani kwake akifuatana na mdogo wake Margaret. Kabla hajafunga mlango wake, alimgeukia mdogo wake na kumwambia, "Mage, sihitaji kuonana na mtu yeyote leo. I need to be alone," alisema Happy, na Margaret alimwangalia dada yake na kumwambia, "Kweli dada Happy, swala hili ni zito sana. You need more time to rest. Nitahakikisha hakuna mtu atakayekusumbua dada." Asante sana Mage, alisema Happy, kisha akaufunga mlango wake akalala. Margaret alibaki amesimama pale mlangoni kwa dada yake Happy akiwa na mawazo mengi sana, na mara akatokea mama yake. Mbona umesimama hapo nje peke yako? Dada yako Happy amekuzuia kuingia ndani? Mama, dada Happy anahitaji kuwa mwenyewe kwa sasa. Hataki kuonana na mtu yeyote. Kwa hiyo amekuweka huyo askari wake hapo mlangoni, si ndio? Mama, please. Dada Happy anahitaji kuwa mwenyewe kwa sasa. Naomba tafadhali usimsumbue hadi kichwa chake kitakapotulia. Nahitaji kuongea na Happy. Jambo lililotokea ni zito. Sikutegemea kama siku moja Happy angeweza kuwa na tuhuma kama hizi. Alafu nataka nifahamu huyu Patrick ni yule yule kijana yule alikuwa amefariki au ni Patrick yupi? Mambo haya yametuchanganya akili zetu mno. Mama, nakuomba tafadhali mpe dada Happy nafasi ya kuweza kutuliza kichwa chake, kwa sababu jambo hili ni zito sana. Baada ya kutulia atatupa majibu. We Mage, ulikuwa unafahamu kwamba Happy ana mahusiano na huyo Patrick? Mama yake Happy alimuuliza Margaret huku akiwa amemkazia macho. Margaret alishindwa kumjibu mama yake, alibaki ameinama chini. Naomba unijibu Mage. Ulikuwa unafahamu kwamba Happy ana mahusiano na huyo Patrick? Umewahi kuonana na huyo Patrick? Naomba unijibu maswali yangu nayokuuliza. Mama, swali hili ni gumu sana. Ni dada Happy ambaye anaweza akakueleza, mimi sio mimi. Alijibu Margaret, kisha akaondoka kwa kasi kuelekea chumbani kwake, kisha akajifungia. Maskini dadangu Happy. Kwa nini lakini anatokea haya? Namuonea huruma dadangu, anateseka sana kwa sasa. Hakujua mambo haya yangekuwa hivi. Hata mimi sikutegemea kabisa kama mambo haya yangekuwa namna hii. Japokuwa nilishahisi toka mwanzo kwamba swala lile halitakuwa na mwisho mzuri. Maamuzi hayo aliyoyachukua Patrick na Happy dadangu ya kutaka kurejesha mahusiano yao ya kimapenzi, lazima kitu ingekuwa na madhara. Tayari wote wana wapenzi na wana mahusiano yao yamekwisha piga hatua kubwa sana. Patrick alikuwa katika maandalizi ya kufunga ndoa na Vero, na dadangu Happy naye alikwisha valishwa pete ya uchumba na Miki yule mzungu. Nashindwa hata kupata jibu. Jambo hili limekuwa gumu sana, tofauti na lilivyokuwa linatazamika, aliwaza Margaret akiwa amekaa kitandani. Maskini Patrick. Harakati zote za kutaka kurudiana na dada yangu zimemfanya aishie gerezani. Itamchukua muda mrefu sana kutoka gerezani na kuna uwezekano asiweze kutoka kabisa kama atahukumiwa kunyongwa. Maskini Patrick, kwa nini kila mara akiwa na dada yangu Happy anamkuta haya? Why always you Patrick? Namuonea huruma sana kwa sababu mara ya kwanza alifungwa kwa kosa kama hili la mauaji, na alifanya mauaji yale akiwa katika harakati za kumwokoa dadangu Happy. Safari hii Anarejea gerezani kwa kosa kama lile lile la mwanzo la mauaji. Patrick jamani. Nashindwa kuelewa ni kwa nini mambo haya yanamtokea. Margaret alifuta machozi yaliyokuwa yakimtoka. Ni ukweli ulio wazi kwamba Patrick na dada Happy wanapendana sana. Na sina shaka kabisa kwa hilo, kwa sababu hata baada ya kutengana kwa miaka mingi na kila mmoja akalazimika kuendelea na maisha yake, ikiwa ni pamoja na kuanzisha mahusiano mapya, lakini mara tu walipokutana tena, ile mbegu ya penzi lao la dhati ambayo bado iko moyoni mwao imechipua kwa kasi kubwa sana na kuwafanya watake kurudisha tena mahusiano yao na kuamua kuachana na wapenzi wao wa sasa. Aliwaza Margaret na mara simu yake ikaita. Alichukua na kuangalia mpigaji alikuwa ni Miki ule mzungu. Margaret alivuta pumzi ndefu sana na kuangalia simu ile ikiita, kisha ikakatika. Ikaita kwa mara ya pili ikakatika. Ilianza kuita tena mara ya tatu. Alipiga moyo konde Margaret na kuamua kuipokea. Hello Miki, alisema Margaret. Miki alisikika akivuta pumzi ndefu sana.
Margaret, unajua sifahamu nianzie wapi kwa mambo haya yaliyotokea. Nahisi mimi kichwa changu kinaweza kupasuka kwa mawazo nilionayo. Margaret, mimi naomba tafadhali unifafanulie juu ya mambo haya yaliyotokea ili niweze kufahamu tukio lile limetokeaje tokeaje.
Aliuliza Miki. Margaret alinyamaza akafikiri kidogo kisha akasema, Miki, nasikitika kwamba sina lolote la kuweza kukuambia kwa sasa. Mambo haya hata mimi yamenishtua sana. Tafadhali Miki, naomba uniache kwanza ili niweze kulifahamu swala hili kwa undani wake.
Margaret, tafadhali mimi naomba unieleze hata kile kidogo wewe unachokifahamu kuhusiana na tukio hili. Mimi najua lazima kuna jambo wewe utakuwa unajua. Niambie kuhusu kijana Patrick ambaye anasemekana alikuwa na Happy usiku wa tukio. Niambie Margaret, huyo Patrick na Happy wana mahusiano yoyote? Walikuwa wanafanya nini usiku huo walipokutwa na msichana aliyefariki?
Aliuliza Miki, lakini Margaret alianza kuhisi kijasho chembamba kwa mbali. Miki, kama nilivyokuambia awali ya kwamba swala hili limenishtua sana, hata yani mpaka sisi hapa nyumbani familia nzima sasa hivi hakuna yeyote mwenye kufahamu undani wa jambo hilo. Ni dada Happy pekee ndiye mwenye kufahamu. Ni yeye pekee ndiye mwenye kuweza kuelewa ukweli halisi.
Margaret, unaweza ukanisaidia ili niweze kuongea na dada yako? Hapana Miki. Kwa sasa dada Happy amepumzika. Jambo lililomtokea ni jambo kubwa na zito, kwa maana hiyo anahitaji kupewa muda wa kutosha ili aweze kutuliza kichwa chake. Margaret, unajua mimi naelewa kuna kitu wewe utakuwa unafahamu, lakini hutaki kuniambia. Kuna jambo gani linaendelea kimya kimya, na kwa nini wewe hutaki kunielezea mimi? Mimi nimeona macho ya mpenzi wangu Happy pale kituo cha polisi. Nimehisi kuna jambo ambalo.
Miki, tafadhali naomba uniache nipumzike, nipige baadaye. Margaret alikata simu. Jamani, mbona dada Happy analeta mambo haya yanakuwa makubwa? Miki anateseka sana, kijana wa watu. Amekuja kutoka Marekani kwa lengo la kukaa na kufurahi na dada Happy, lakini badala yake furaha imekuwa majonzi. Happy, kwa nini umewatesa watu wengi namna hii? Kwa mara ya kwanza ninaona ingekuwa vyema kama wewe na Patrick msingekutana kabisa katika maisha yenu yaliyobakia, aliwaza Margaret. Ilikuwa yapata majira ya saa 2 za usiku. Bado Happy alikuwa amejifungia chumbani kwake. Toka amerejea nyumbani hajatoka chumbani kwake na hajataka kuonana na mtu yoyote yule. Usiku huu familia yake yote ilikuwa imekaa mezani ikijiandaa kwa ajili ya chakula cha usiku. Happy amekwisha taarifiwa kuja hapa mezani? Aliuliza mzee Kibaho, baba yake na Happy.
Nimejaribu kuongea na dada Happy, nimemgongea mlango wake lakini amekataa kunifungulia. Nilipomgusia kuhusu swala la chakula amesema kwamba hasikii njaa. Nina wasiwasi na dada Happy kwa sababu toka amerejea hapa nyumbani hajatia kitu chochote tumboni baba. Ngoja nikamtoe kwa chumbani kwake, asitumize vichwa huyu mtoto, alisema mama yake Happy akionekana kukasirika.
Hapana, usiende. Nitakwenda mimi mwenyewe,
alisema mzee Kibaho. Aliinuka pale mezani na kuelekea katika mlango wa chumba cha binti yake Happy. Aligonga mlango na kusema kwa sauti ya taratibu sana,
Happy mwanangu, Happy, naomba nifungulie mlango, nataka kuongea nawe mwanangu,
alisema mzee Kibaho. Happy hakujibu kitu. Mzee Kibaho ilibidi agonge tena mlango.
Happy, binti yangu, fungua mwanangu.
Kutoka ndani ya chumba ilisikika sauti dhaifu ya Happy. Daddy, I want to be alone. I'm sorry.
Happy, nafahamu kwamba unahitaji nafasi ya kuwa peke yako, lakini naomba niongee na wewe kwa dakika 3 tu mwanangu.
Kilipita kimya kifupi. Mlango ulifunguliwa. Sura ya Happy ilikuwa imesawajika sana. Macho yake mazuri yalivimba na kuwa mekundu kwa kulia. Baba yake akashikwa na uchungu mwingi sana kwa hali ile aliyomkuta nayo mwanae. Alimkumbatia na kumfariji.
Be strong my dear. You are going to be fine. You'll be okay,
alisema mzee Kibaho huku akimpiga mwanae mgongoni. Kitendo kile kinaamsha tena kilio kwa Happy. Baba yake alimketisha katika sofa lililokuwemo mule chumbani na kumfuta machozi. Daddy, why always me? Why daddy?
Happy binti yangu, usilie, usisikitike wala kuhuzunika, na wala usijiulize kwa nini wewe. Nafahamu moyo unauma sana, lakini naomba ufahamu kwamba matatizo tumeumbiwa sisi wanadamu, na matatizo huja pasina taarifa. Matatizo yatatukomaza na kutufanya tuwe majasiri. Hivyo kaza moyo mwanangu, na yote yatakwisha. Sisi sote tuko pamoja na wewe katika kipindi hiki kigumu kwako. We love you and we support you.
Maneno yale ya mzee Kibaho yalimfariji sana Happy. Alifuta machozi, mara akaingia mama yake akiwa na sahani iliyojaa chakula akaiweka mezani, kisha akaenda kukaa pembeni ya Happy. Pole sana mwanangu. Huyu baradhuri huyu anataka kukuharibia maisha yako. Kila nikikuona ninapatwa na hasira kali sana. Kwa nini anataka kukusababishia matatizo makubwa namna hii? Oh, Happy mwanangu, naomba umwogope kabisa yule kijana, achana naye kabisa. Yule ni shetani. Mama, tafadhali naomba usirudie tena kumtukana Patrick na kumuita shetani.
Mwanangu,
Unajua mimi naumia sana kukuona ukiwa katika hali hii. Nina hasira sana na huyu kijana ambaye namfananisha na shetani kwa sababu ametaka kukuingiza katika matatizo makubwa mwanangu. Amesababisha wewe unalala polisi. Ameliharibu jina lako zuri mwanangu. Happy mwanangu, nakuomba uvunje kabisa urafiki na huyu kijana. Mom, that is enough. Tafadhali naomba usiongee kitu ambacho wewe ukijui mama. Naomba niwafahamishe wazazi wangu kwamba Patrick huyo ambaye mmemsikia niliyekuwa naye wakati wa tukio hilo linatokea ni yule yule Patrick ambaye alifungwa jela kwa ajili yangu. Patrick hakufa kama ilivyokuwa imezushwa. Wazazi wake Happy walishtuka sana kwa taarifa ile. Walitazamana usoni. Happy aliendelea. Katika tukio hilo naomba mfahamu ya kwamba ni mimi ndiye niliyemsukuma Vero akajigonga ukutani na kupoteza maisha, na wala sio Patrick kama watu wanavyofahamu. Kwa kuniepusha mimi na adhabu ya kufungwa, kunyongwa au kifungo cha maisha jela, Patrick ameamua kubeba huo mzigo wote wa kesi. Ameamua kubeba yeye aonekane yeye ndiye muuaji. Amefanya yote haya ili kuniweka mimi huru. I'm free now because of him. So this man does not deserve to be called a devil.
Alisema Happy huku machozi yakaanza kumtiririka upya. Hakuna aliyeongea tena, wote walikaa kimya. Hata mzee Kibaho akambembeleza binti yake Happy ale chakula japo kidogo. Happy alikubali akala chakula. Mama yake alikuwa ameshika tama akimtazama mwanae. Ni majira ya saa 3 kasoro za usiku. Mwanadada Savana alikuwa ndani ya chumba kimoja katika kituo cha polisi akizungumza na Patrick. Patrick, kesho utapandishwa mahakamani kwa mara ya kwanza kusomewa shtaka. Alafu utapelekwa mahabusu katika gereza la Uwangwa. Hautoweza kupatiwa dhamana kutokana na uzito wa kosa lenyewe. Nasikitika sana Patrick kwa kupandishwa kizimbani, lakini yote haya ni matakwa yako. Lakini usijali, nitatumia kila uwezo nilionao kuhakikisha kwamba unashinda hii kesi, alisema Savana. Patrick alinama na akafikiri. Nashukuru Savana kwa msaada wako mkubwa. Jambo lililonifanyia ni kubwa sana. Kuhakikisha kwamba Happy anachua huru ni jambo kubwa sana kwangu Savana. Patrick, mimi siwezi kupingana na wewe katika maamuzi yako, lakini bado nina mashaka sana na maamuzi uliyoyafanya ya kuamua kubeba huu mzigo Happy. Unafikiri yeye anakupenda kiasi cha kuweza kufanya kama haya ambayo wewe unamfanyia? Anaweza kuyatoa maisha yake kwa ajili yako? Savana, mimi namwamini Happy ananipenda, na kwa hilo sina shaka naye. Sawa, unamwamini, lakini una hakika ya kwamba anakupenda kiasi cha kuweza kuyatoa maisha yake kwa ajili yako? Patrick, nimekuuliza makusudi swali hili kwa sababu wewe ni rafiki yangu. Ninakujali na kukuthamini, na ndio maana sitaki sadaka hii ya maisha yako uliyoitoa kwa ajili ya Happy iende bure. Nina wasiwasi sana, lakini sitaki kuingilia masuala ya ndani ya moyo wako. Wewe ndiye mwamuzi wa maisha yako. Ninachotaka kukuhakikishia kwamba mimi na timu yangu tutasimama kidete kwa uwezo wetu wote tulionao, tujitahidi kwa kila tutakavyoweza kukutetea katika hii kesi yako, alisema bidada Savana na kuagana na Patrick kisha kaondoka. Kichwa chake bado kilikuwa kizito mno kuhusiana na kesi hii ya Patrick. Patrick anasikitisha sana. Kila nikimwona naumia mno. Kwa nini anayaweka maisha yake katika hatari kwa kosa la mtu mwingine? Patrick ni mtu wangu wa muhimu sana, na nitafanya kila ninaloweza kumsaidia, aliwaza Savana. Majira ya saa 5 za usiku, Savana aliwasili nyumbani kwake. Alishuka garini na kuelekea ndani. Msichana wake wa kazi alikuwepo sebuleni akimsubiri. Savana akasalimiana naye na kuelekea moja kwa moja chumbani kwake. Mumewe George tayari alikuwa amejilaza kitandani. Mara tu Savana alipoingia akamwendea George akamtikisa, na George ambaye alikuwa ameanza kupitiwa na usingizi aliamka. Savana alimbusu mumewe George, alafu akaelekea bafuni kuoga na kurejea kitandani. Akambusu mumewe na kugeukia upande wa pili tayari kwa kulala. Savana, kuna jambo gani limekutokea katika siku hizi tatu? Na kuona tu umebadilika. Unachelewa kurudi, unarudi unakuwa umechoka, hutaki hata kuongea na mimi. Una matatizo gani Savana? George, mume wa Savana, aliuliza. George, naomba uniache kwa sasa, kichwa changu kina mambo mengi sana. Savana, naomba unisikilize. Sijui unaelewa? Mimi ni mume wako na nina haki ya kukuuliza. Siwezi kukuona ukichelewa tu kurudi nyumbani afu na hunielezi chochote kile. Eh?
Huna tena muda na mimi mumeo, si ndio? Unanipa wasiwasi, Savana. Hebu angalia hii ni saa ngapi? Afu narejea nyumbani kama mke wa mtu kweli? Aliuliza George ambaye alionekana kuanza kukasirika. George, nina kesi ngumu ambayo ninaisimamia kwa sasa. Patrick anashikiliwa kwa kosa la mauaji. Patrick? Ndiyo, Patrick. Ina maana hujasikia tukio lililotokea siku 3 zilizopita likimhusisha Patrick na mauaji? Patrick huyu ambaye aliwahi kuwa mpenzi wako au Patrick gani? Ndiyo, ni huyo huyo, alisema Savana. George aliinuka na kumwangalia Savana usoni. Sasa nimepata picha halisi. Kumbe kuchelewa kote huko nyumbani ni kwa ajili ya kesi ya mtu ambaye alishawahi kuwa mpenzi wako, si ndio? Kwa maana hiyo, yeye ni wa umuhimu sana kuliko hata mimi mume wako humu ndani. George, tafadhali usiseme maneno hayo. Patrick ni rafiki yangu na mteja wangu vile vile. Kwa hiyo sina budi kushughulikia kesi yake. Kuna tatizo gani mimi kusimamia kesi yake? Tatizo lipo wewe, tena tatizo kubwa sana. Unasimamia kesi nyingi sana, lakini hakuna hata kesi moja umewahi kurejea nyumbani usiku kama huu. Yaani unamthamini Patrick ambaye ni muuaji kuliko hata mimi mumeo. Lakini sioni kama ni jambo la ajabu, kwa sababu nilihisi lazima jambo hili litatokea siku moja. Bado hujaweza kumtoa Patrick moyoni mwako, eh? Pamoja na miaka yote kupita, lakini bado hujafanikiwa kumtoa Patrick moyoni mwako, si ndio? You still love him. I'm so stupid, alisema George. Savana kainuka na kumtazama George kwa hasira. George, tafadhali naomba usiniseme hivyo. Ndio, aliwahi kuwa mpenzi wangu Patrick, lakini baada ya kukupata wewe niliachana naye kwa sababu tayari yeye alikuwa na mpenzi wake Veronica. I'm with you now and not Patrick. Yes, you are with me, but kwenye moyo wako yuko nani? Kwenye moyo wako yuko nani? Si Patrick. George, mambo gani unayoyaongea mume wangu? Savana, nisikilize. Nafahamu kabisa kwamba hujawahi kumsahau Patrick. Nimekununulia vitu vingi vya thamani, lakini mbona huvivai na unaendelea kuvaa ile ambayo amekununulia Patrick? Eh? You still love him, eh? Unampenda Patrick, eh? Si ndio? Aliuliza George ambaye tayari alishapandwa na hasira. George, alisema Savana. George akamkaribia Savana na kumwangalia usoni. Savana, niangalie machoni na uniambie kwamba unanipenda mimi peke yangu. George, mambo gani haya unayofanya? Savana, nimekuuliza swali moja, naomba unijibu. Huna jibu, eh? Huna jibu la kunipa, eh? Savana alibaki kimya akimtazama George huku akihema kwa nguvu. Nilijua tu you never love me. Hunipendi muda wote huu, kumbe bado unampenda Patrick, eh? Unampenda Patrick. George, hebu achana hayo mawazo yake kijinga. Unajua jinsi gani ninavyokupenda. Savana, unanipenda mimi? Una hakika kwamba unanipenda mimi wewe? Yes, George, I love you. And you know that. I love you. Ah, vizuri. Sasa kama kweli unanipenda, naomba ufanye vifuatavyo. Nataka uachane kabisa na kusimamia kesi ya Patrick. Na kama kweli mimi ni mume wako unanipenda, nataka uachane na ukae mbali kabisa na kesi hiyo, alisema George. Savana aliinama akatafakari, kisha akainua uso wake. Macho yake yalijaa machozi. Alimwangalia George usoni kisha akatikisa kichwa. I'm sorry George. I can't do that. Siwezi kufanya hivyo unavyotaka nifanye. Patrick is my friend and he need me now more than ever. Siwezi kuacha kumtetea hata iweje. Siwezi, alisema Savana. George Alimwangalia kwa makini usoni. Vizuri. Huwezi kuacha kumtetea kwa sababu unampenda. Kama ndio hivyo, naona ni bora ni kuache uhuru uendelee kumtetea Patrick. Ashinde kesi na uje uishi naye hapa. Mimi nimechoshwa na vituko vyako Savana. Toka tumeanza kuishi pamoja mpaka leo hii vituko vituko tu ndani kila siku. Ni miaka mingapi mpaka leo hutaki hata kusikia, yani hutaki hata kusikia swala la mtoto? Nimechoka Savana. Na kuacha uendelee na huyo Patrick wako. Alisema George huku akivaa nguo zake. Savana akasimama na kumwangalia George kwa macho makali. Savana, mimi naondoka. Nitakuja kuchukua vitu vyangu kesho. Siwezi kuendelea kuishi na wewe wakati moyo wako unampenda mtu mwingine. Siwezi kuendelea kugombania nafasi katika moyo wako, nafasi ambayo tayari amekwisha pewa mtu mwingine. Nimevumilia mengi na ninashukuru kwa kupata jibu leo kwamba chanzo cha yote ni Patrick. Nakutakia maisha mema na huyo mhalifu wako. Hey, George, acha kumuita Patrick ni mhalifu. Kwa taarifa yako, ninampenda Patrick na nitafanya kila niliwezalo ili niwe naye tena. You are nothing, huwezi kukompea na Patrick. Alisema Savana kwa hasira. George akakasirika na kutaka kumnasa kibao Savana. He? Jaribu kunigusa. Nitahakikisha unaozea jela. Niguse. Savana alimtisha George. George ambaye alimwangalia kwa hasira kisha kaanza kuondoka. Savana machozi yalimtoka akajitupa kitandani kwa hasira. Patrick, siwezi kukuacha hasa katika kipindi hiki. Niko tayari kwa lolote lile, lakini sio kuacha kukutetea. Hakuna mtu yote ambaye atanizuia mimi nisikutetee. Nitasimama na wewe hadi dakika ya mwisho. Huyu mpumbavu George hawezi kunifanya mimi akanizuia kukutetea wewe. Sijaweza kukutoa katika moyo wangu Patrick mpaka leo hii. Bado nakupenda sana Patrick. I will make you love me Patrick. Nitafanya kila njia nikutoe na unipende. Na nikishamaliza kuhakikisha tunamaliza hii kesi, nataka uwe wangu Patrick. Nakupenda. Aliwaza Savana. Naam. Mahakama ya Hakimu Mkazi Kisutu ilifurika watu waliokuja kufuatilia kesi ya mauaji inayomkabili Patrick. Taarifa za Patrick kupandishwa kizimbani na kusomewa shtaka la mauaji zilisambaa kwa kasi na kupelekea idadi kubwa ya watu kujaa mahakamani. Patrick hakuwa mtu anayefahamika sana, lakini kutokana na vyombo vya habari, hususan magazeti kuandika habari ya tukio lile la kusababisha kifo, watu wengi walitaka kufahamu, na hasa baada ya kuandikwa ya kwamba alikuwa na mahusiano ya kimapenzi na mrembo aliyeitikisa nchi kwa uzuri wake, Miss Tanzania, Happy Kibaho. Majira ya saa 5 za asubuhi, gari mbili za polisi zikawasili katika mahakama ya Kisutu. Patrick alishushwa garini na kuingizwa mahakamani chini ya ulinzi mkali sana. Savana na jopo la mawakili wanaomtetea Patrick tayari walikushafika mahakamani kuanzia asubuhi. Siku hii Savana alionekana ni mkimya na mwenye mawazo mengi sana. Happy amekuja leo? Lilikuwa ni swali la Patrick akimuuliza Savana wakati wakisubiri kesi yake itajwe. Mpaka mida hii sijamuona bado. Inawezekana amefika lakini amejificha mahala akiogopa waandishi wa habari, alijibu Savana. Ukifanikiwa kuonana naye mpe salamu zangu, alisema Patrick. Maskini Patrick amejibebesha mzigo mzito ambao sio wa kwake. Sina hakika kama Happy anafahamu uzito wa mzigo huu kesi aliyoibeba Patrick kwa ajili yake, aliwaza Savana. Savana, umefuatilia maendeleo ya babangu kule hospitalini na kujua anaendeleaje?
Na Patrick, bado sijafuatilia, lakini leo nikitoka hapa nitaenda hospitalini kwenda kumjulia hali babako. Nimesababisha matatizo kwa watu wengi sana. Veronica amefariki, babangu amelazwa hospitalini, na wengine wengi wameumia sana kwa ajili ya maamuzi yangu. I deserve this. Ninastahili adhabu ya kukaa gerezani, alisema Patrick kwa sauti ndogo. Savana hakumjibu kitu, bali alichukua faili lake na kuanza kumwelekeza Patrick jambo fulani. Hatimaye kesi ya kusababisha kifo inayomkabili Patrick ilitajwa kwa mara ya kwanza. Mshtakiwa katika kesi hiyo ambaye ni Patrick alisomewa shtaka la kusababisha kifo cha Veronica na hakutakiwa kujibu chochote. Kesi ikapangwa kutajwa tena baada ya wiki 3 na mshtakiwa akaamriwa kupelekwa mahabusu katika gereza jipya la Uwangwa Kigamboni. Usihofu Patrick. Kesi hii tunaifuatilia kwa umakini mkubwa. Niko pamoja nawe katika kila dakika. Naomba uondoe hofu na uniamini, alisema Savana akimpa moyo Patrick wakati akisubiri kupanda katika basi maalum la kubebea mahabusu na kuwapeleka gerezani. Nakuamini Savana, na sina shaka hata kidogo na wewe. Ulifanikiwa kuonana na Happy? Happy sijaonana naye Patrick. Nadhani hajafika mahakamani siku ya leo. Una mawasiliano naye? Nina namba za simu za mdogo wake Margaret. Nitampigia baadaye nifahamu maendeleo ya dadake, alisema Savana. Muda huo huo akaingia mmoja wa mawakili wanaounda jopo la kumtetea Patrick. Akamuomba Savana waongozane, kuna swali la kisheria linalohitaji ufumbuzi wa haraka. Savana akaagana na Patrick kwa ahadi ya kwenda kumtembelea gerezani kesho yake. Kwa nini Happy hajafika mahakamani? Ana matatizo gani? Pengine ameshindwa kufika akiogopa macho ya watu, aliwaza Patrick baada ya Savana kuondoka. Mama, ndugu zangu na marafiki nimewaona mahakamani. Wote wamekuja kunifariji na kunipa moyo. Ijapokuwa nimewaudhi na kuwaumiza sana kwa mambo niliyoyafanya, lakini bado wananipenda na wamekuja kunionyesha kwamba bado tuko pamoja. Ni familia ya Happy pekee ambayo haijafika mahakamani. Napatwa na wasiwasi, nini kimetokea? Nampenda Happy na ninamwamini katika maisha yangu yote, aliwaza Patrick, na mara sura ya Veronica ikamjia kichwani. Alifumba macho yake na kuuma meno kwa hasira. Maskini Veronica, sina taarifa atazikwa lini. Laiti ningekuwa na uwezo ningehudhuria mazishi yake, lakini siwezi tena. Niko mikononi mwa sheria. Pumzika kwa amani Vero. Utabaki ndani ya moyo wangu daima. Nitazikumbuka zile nyakati zote za furaha tulizowahi kuwa nazo katika mapenzi yetu. Daima nitaukumbuka upendo wako kwangu, ukarimu na ucheshi wako. Natambua ulinipenda kwa moyo wako wote. Kama siku moja nitabahatika kutoka gerezani, nitalitafuta kaburi lako na kuweka maua meupe uliokuwa unayapenda sana enzi za uhai wako. Lakini kama nitahukumiwa kunyongwa au kufungwa maisha, basi tutakutana mbinguni kwa Baba. Pumzika kwa amani Veronica, sikutegemea kabisa kama mambo haya yangekuwa namna hii, aliwaza Patrick huku akijizuia asidondoshe machozi. Majira ya saa 8 za mchana, Patrick akapakiwa katika basi maalum la kubebea mahabusu na safari ya kuelekea gereza la Uwangwa ikaanza. Taratibu basi lilianza kuondoka. Kupitia dirishani, Patrick aliweza kumwona mama yake ambaye alikuwa amekaa chini kutokana na kuishiwa nguvu. Kaka yake Alois akiwa na mkewe, rafiki yake Andrew akiwa na mchumba wake Vicky pamoja na ndugu wengine na marafiki. Wengi walikuwa na nyuso za huzuni na wengine walishindwa kujizuia kutokwa na machozi. Patrick aliwapungia mkono ndugu zake na taratibu basi likaondoka maeneo ya mahakamani kuelekea mahabusu katika gereza la Uwangwa ambapo anakwenda kuanza maisha mapya. Naam. Gari aina ya Lexus lenye rangi nyeusi lilikuwa limeegeshwa katika mahakama ya Kisutu. Hakuna mtu aliyekuwa amelitilia maanani gari lile wala kulifuatilia. Ndani ya gari ile yenye vioo vyeusi walikuwemo wasichana wawili waliokuwa wamekaa kimya. Mmoja wao alikuwa akitokwa na machozi. Dada Happy, nyamaza kulia. You have to remain strong. Kulia hakutokusaidia chochote na wala hakutobadili hali halisi ya mambo. Kumbuke vile vile kwamba tears is the sign of defeat. Usikubali kushindwa Happy. Usikubali kushindwa dadangu. Simama imara na kumpa nguvu Patrick. Simama katika maamuzi yako. Mage, najitahidi sana kujipa moyo na ujasiri, lakini najikuta nikishindwa. Kila nikifikiria kuhusu tukio lile, najikuta nikiangusha machozi. Nasikia uchungu mkubwa mno moyoni. Namwonea huruma Patrick, na wakati huo huo sijui nifanye kitu gani. Patrick amebeba jukumu zito sana, amejitwisha mzigo wangu. Ni mimi ndiye niliyestahili kuwepo mahakamani mida hii na sio yeye, lakini kwa upendo wake usio na kifani amejitolea kubeba mzigo huu niliyostahili. Sijui nitaulipaje upendo huu mkubwa aliouonyesha Patrick. Nahisi kuchanganyikiwa,
Alisema Happy. Margaret alimtazama dada yake, alafu akamshika bega.
Dada Happy, huna haja ya kuendelea kulia. Unachotakiwa kufanya kwa sasa ni kukubaliana na kilichotokea na kujipanga kuikabili hii hali na kuona namna utakavyoweza kumsaidia Patrick ambaye amefanya kitendo ambacho mimi nakiita ni kitendo cha kijasiri sana. Ametoa maisha yake kwa ajili yako. Jukumu lako dada Happy kwa sasa ni kumpa kila aina ya ushirikiano unaohitajika na kuhakikisha ya kwamba anashinda hii kesi. Kwa hiyo dada Happy, nakushauri uwe jasiri sana, na ujasiri wako ndicho kitu pekee cha kumpa Patrick nguvu ya kuhimili kule gerezani. Margaret, sio kwamba nashindwa kuwa jasiri, lakini kuna nyakati ninajikuta nikiwa dhaifu sana, hasa nikikumbuka mambo yaliyoweza kutokea. Yametokea mambo kwa haraka haraka sana, sikutegemea kama mambo yangefikia hapa ilipofikia. Dada Happy, huna haja ya kujilaumu. Yaliyotokea yametokea, na kuna usemi usemao kwamba kila jambo hutokea kwa sababu. Ninaamini hata swala hili limetokea kwa sababu maalum pia. Jiulize ni kwa nini jambo hili limetokea sasa, muda ambao zilibaki siku chache Patrick afunge ndoa na Vero. Huone kwamba hapa kuna sababu kubwa yenyewe kukutana? Huone kwamba kuna sababu kubwa yenyewe kukutana tena na mambo yakawa hivi yalivyokuwa? Dada Happy, kama kweli moyo wako unampenda Patrick na kama ndiye mwanaume wa maisha yako, tafadhali simama imara katika msimamo wako huo. This is for your own life and your own happiness. Nimekuelewa mdogo wangu Mage. Naomba nikuhakikishia kwamba ninampenda Patrick na ndiye mwanaume pekee wa maisha yangu. Sitobadili msimamo wangu. I will fight for him.
Happy alinyamaza ghafla. Alielekeza macho yake nje. Gari mbili za polisi zilikuwa zinaingia pale mahakamani, na nyuma yake kulikuwa kuna basi la kijani ambalo ni maalum kwa kubebea mahabusu na kuwaleta mahakamani.
Happy alibaki amekodolea macho magari yale. Alikosa neno la kusema. Dada Happy, nadhani mahabusu ndo wanaletwa mahakamani, alisema Margaret. Happy bado aliendelea kuyakodolea macho magari yale hadi yaliposimama. Mapigo ya moyo wake yalibadilika na kuanza kwenda kwa kasi kubwa na machozi yakaanza kumtoka. Usilie dada Happy. Nilifahamu ya kwamba utaumia sana na ndio maana nikakuzuia usije mahakamani siku ya leo. Twende tuondoke maeneo haya, turudi nyumbani ukapumzike. No Mage, let me stay here. I need to be here. I'm supposed to be here, alisema Happy. Hakika mashavu yake ilionekana michirizi ya machozi yakitiririka. Baada ya kama dakika mbili hivi, alinamisha kichwa chake. I'm so stupid. Mimi ni mpumbavu, alisema Happy kwa uchungu huku akipiga-piga kichwa chake. Calm down dada Happy. Mage, mimi ni mjinga, akasema tena Happy kwa sauti ya masikitiko. Mimi ni mjinga Mage. Mtu aliyetoa maisha yake kwa ajili yangu yuko mahakamani. Lakini ninashindwa kuingia mle ndani na kumuonyesha kwamba niko pamoja naye katika kipindi hiki kigumu kwake. Nashindwa kuonyesha ushirikiano. Mimi ni mpumbavu. Dada Happy, wewe sio mjinga, wewe wala sio mpumbavu. Nakufahamu vizuri dadangu. You are a strong woman. You have been and you are always so strong, so don't become weak now. Huu ni wakati unaotakiwa kuwa na ujasiri wa hali ya juu sana, alisema Mage. Happy alifuta machozi, akauangalia mlango wa kuingilia mahakamani, akakishika kitasa cha mlango wa gari. Mage, siwezi kuendelea kuwa mpumbavu. Naingia mahakamani, alisema Happy huku akiufungua mlango wa gari tayari kushuka. Hapana dada Happy, huwezi kushuka. Kwa nini Mage? Kwa nini nisinge mahakamani? Patrick atajisikiaje asiponiona mahakamani leo? Please, Mage, let me go. Nisikilize dada Happy. Nafahamu umuhimu wa wewe kuwepo mahakamani. Nafahamu ulazima wa wewe kuwepo mahakamani. Lakini siku ya leo sidhani kama itakuwa vyema uingie mle ndani. Kuna watu wengi leo, na hasa waandishi wa habari, ambao wanategemea kukuona mahakamani ili wakupige picha na kuzisambaza kwenye kurasa zao. Na kushauri siku ya leo usiingie mahakamani. Badala yake unatakiwa kwenda kumtembelea Patrick gerezani kila mara. Na hapo ndipo utakapopata nguvu na ujasiri wa kuweza kuikabili hii hali, na ndipo utakapoweza hata kuhudhuria mahakamani. Endapo utaingia mle ndani utashindwa kujizuia, utaangua kilio, utazidi kuumia dada. Happy alibaki kimya kwa muda wa kama dakika 3 hivi akitafakari. Nahisi kuchanganyikiwa Mage. Sijui nifanye nini. Twende tuondoke hapa dada. Twende turudi nyumbani ukapumzike. Nadhani hilo ni jambo la msingi kwa sasa. Nirudishe nyumbani nikapumzishe kichwa changu, alisema Happy, na Margaret aliwasha gari wakaondoka kurejea nyumbani. Usife moyo dada Happy. Mambo haya yatakwisha. Tuzidi kumwomba Mungu. Margaret alimpa moyo dadake Happy wakiwa njiani kurejea nyumbani. Hii ni mara ya pili sasa Patrick anaingia gerezani kwa ajili yangu. Mara ya kwanza aliua bila kukusudia wakati akiniokoa nisizalilishwe na genge la wahuni. Safari hii ni mimi ndiye niliyesababisha kifo, lakini bado ameamua kubeba mzigo huu wote wa mauaji. Na sijui hatima yake itakuwa nini. Huu ni upendo wa ajabu sana ambao sijawahi kuona katika zama hizi. Sielewi ni kwa nini Patrick ananipenda namna hii kiasi cha kufanya haya anayoyafanya. Huu ni zaidi ya upendo ambao hauelezeki kwa maneno. Huyu ndiye mwanaume wa maisha yangu. Ninampenda hadi mwisho wa uhai wangu, aliwaza Happy akiwa amejinamia.
Nina deni kubwa sana kwa Patrick. Nimefanya kosa kubwa sana kutokuonekana mahakamani siku ya leo. Sijui atakuwa amejisikiaje kwa kutokuniona mahakamani. Najua alitegemea sana kuniona na ingemfariji sana kuona ya kwamba tuko pamoja katika wakati huu mgumu. Sitakubali swala kama hili lijitokeze tena. Kuanzia sasa sitaogopa mtu yeyote yule. Nitasimama imara na Patrick hadi dakika ya mwisho.
Bado Happy aliendelea kuwa na mawazo mengi sana. Safari yao ilikuwa inaendelea kimya kimya. Hatimaye wakafika nyumbani. Mtumishi wa ndani aliwafungulia geti wakaingia. Mara tu walipoingia ndani, Happy akapatwa na mshtuko mwingine baada ya kuliona gari moja dogo jeupe lenye namba za kibalozi likiwa limeegeshwa mle ndani. Mapigo ya moyo yalibadilika na kuanza kumwenda mbio.
Ah, gosh, ni Miki,
alisema Happy huku uso wake ukiwa umebadilika.
Sitaki kuonana naye kwa sasa. Nitafanya nini Mage? Usiogope dada Happy, huna haja ya kumkimbia Miki. Onana naye ana kwa ana. Sipo tayari Mage. Yaani siko tayari kumuona mtu yeyote kwa sasa. Hakuna namna dada. Hakuna namna nyingine ya kufanya zaidi ya kuonana na Miki. Nadhani ni wakati mwafaka sasa kwa Miki kuufahamu ukweli halisi. He love you and he deserve to know the truth. Mage, not now. Siko tayari kuongea lolote na Miki kwa sasa. Okay, dada Happy, kama huko tayari kuongea naye lolote kwa sasa, siwezi kukulazimisha kufanya hivyo. Lakini hata hivyo, twende ndani ukasalimiane naye, alafu uende chumbani kwako. Mimi nitaongea naye na kumuelewesha kwamba akusubiri hadi hapo utakapokuwa tayari kuzungumza naye,
alisema Margaret. Happy alivuta pumzi ndefu sana na kufungua mlango wa gari kisha akashuka. Margaret ndiye aliyekuwa wa kwanza kuingia sebleni, akifuatwa na Happy. Pale sebleni alikuwepo mama yao pamoja na mzungu Miki. Mara tu Margaret na Happy walipoingia, Miki akasimama na sura yake ikaonyesha tabasamu kwa mbali. Oh, hello Happy.
Hello Miki.
Happy akajibu huku akiwa ameinamisha kichwa chake chini. Miki alimsogelea na kutaka kumshika mkono, lakini Happy akasogeza mkono wake ili Miki asiushike. Oh, unajisikiaje Happy?
Naendelea vizuri.
Oh, mimi furahi sana kusikia hivyo. Nimekuwa nina wasiwasi mwingi sana juu ya maendeleo yako Happy. Na shindwa.
Miki, tutaongea siku nyingine. Nimechoka sana. Naomba niruhusu nikapumzike tafadhali. Naomba unisamee Miki,
aliomba Happy. Baada ya kumkatisha Miki alikuwa akizungumza, Happy alianza kutembea kuelekea chumbani kwake. Happy, Happy, aliita Miki. Sura yake ilionyesha huzuni kubwa sana huyu mzungu.
Miki, let her go. She needs some rest.
Mage, mimi naumia sana nikimwona Happy akiwa katika hali hii. Mimi sijawahi kumwona hata mara moja Happy akiwa hivi.
Miki, dada Happy anapitia katika kipindi kigumu sana kwa sasa. Ni kipindi gumu kupita vyote alivyowahi kupitia. Anahitaji kupewa muda wa kutosha wa kutuliza akili yake. Kwa muda huu hataweza kuongea neno lolote. Na kushauri Miki, vuta subra hadi hapo atakapokuwa tayari ametulia na mtaongea,
alisema Margaret. Mama yake aliyekuwa amesimama karibu yao alikohoa kidogo.
Miki mwanangu, maneno ya Mage ni ya msingi sana. Happy anahitaji muda wa kupumzika. Mambo mengi mazito yamemtokea katika kipindi kifupi, kwa hiyo bado anahitaji kuirejesha akili yake katika hali ya kawaida. Na kuomba Miki mvumilie mwenzio hadi hapo atakapokuwa tayari.
Mama, unajua mimi nimesafiri kutoka Marekani mpaka kuja hapa. Lengo langu moja tu kuwa karibu na Happy katika wakati ambao mimi niliamini atakuwa ananihitaji sana.
Nafahamu katika wakati mgumu kama huu Happy anahitaji mtu wa karibu wa kumfariji na kumfanya awe na furaha ndani ya moyo wake. Sasa mama, mimi nashangaa Happy kutokuonyesha dalili za kuhitaji kuwa na mimi wakati huu wa matatizo. Inaonyesha kama vile ananikwepa kwepa. Miki mwanangu, ninafahamu ya kwamba unampenda sana mwenzio na ndio maana umesafiri safari ndefu kwa lengo la kuwa naye katika matatizo yaliyompata. Ushauri wangu kwako ni kwamba mwache Happy apumzike kwa siku ya leo, na kesho kama atakuwa vizuri basi mtakaa mtaongea kuhusiana na kinachoendelea hivi sasa. Mama, mimi nimekuelewa mama. Ninamuacha Happy apumzike. Mimi nitakuja tena kesho kumtembelea. Najua maendeleo yake, nitakuja kesho kujua. Naomba mimi niende, na kama kutatokea mabadiliko yoyote katika hali yake basi ni taarifa mara moja ili kuja mimi hapa kusaidia mama jinsi gani ya kufanya, alisema Miki, kisha wakagana na kuondoka hadi huruma mzungu wa watu. Margaret alimsindikiza. Mage, unajua mimi mapenzi ya kibongo siyaelewi kabisa. Moyo wangu mimi unaumia sana kwa ajili ya Happy. Mpaka mimi hapa niko gizani, mimi sielewi chochote kuhusiana na kinachoendelea na kumpelekea Happy wangu awe katika hali hii. Mage, unaweza ukanifahamisha japo kwa muktasari ni kitu gani kilichotokea kumfanya Happy mpenzi wangu amekuwa kwenye hali hii? Kuna huyu mtu anaitwa Patrick huyu ambaye Patrick anawasiliana naye sana tukiwa kule hotelini tukipata chakula cha mchana, na Happy alibadilika ghafla. Huyu Patrick ni nani? Miki, sina maelezo yoyote yanayoweza kukutosheleza kwa sasa. Kama mama alivyokushauri, msubiri Happy atulize akili yake na atakueleza kila kitu kilichomsibu yeye mwenyewe. Mage, mimi najua kuna kitu kinaendelea, wewe hutaki kuniambia. Mimi kuna jambo naona wewe kabisa unalifahamu, lakini hutaki mimi kunieleza, unazidi kunipa wasiwasi. Unajua, mimi naomba kama kuna kitu wewe unakifahamu kinachomsumbua Happy, nieleze kwa nini tuweze kuweza kupata mnasema nini ile kwa Kiswahili, kupata solution. Miki, kama nilivyokuambia kwamba sina chochote cha kukwambia. Mwenye maelezo yote anaweza kukuelezea kwa ufasaha na kwa kina juu ya kilichompata, kinachomsumbua ni dada Happy mwenyewe. Kwa naomba umsubiri yeye mwenyewe hadi atakapokuwa tayari. Sawa Mage, mimi nimekuelewa. Nitakuja tena kesho kumuona Happy, alisema Miki yule mzungu na kuingia garini, kisha akaondoka. Msikilizaji, mpaka leo Happy bado hajafunguka ukweli kwa Miki na anashindwa kufunguka. Hivi ni kweli Happy ataweza kweli kumkataa Miki au anatuzugazuga? Tukumbuke mwenzie Patrick ameshafanya kweli na ameshapoteza baadhi ya watu kutokana na maamuzi yake. Lakini Happy mbona anavunga vunga huyu Happy? Wewe Happy wewe, hebu tukutane katika sehemu ya 4 ya season ya pili ya simulizi hii inayoitwa Kaburi la Wapendanao. Na simulizi hii inapatikana kwa haraka zaidi ndani ya SMix app. Hii ni application inayopatikana Google Play Store.